Mama Hamisa Zaja alikuwa katika eneo bunge la Likoni, wadi ya Timbwani, ambapo alikutana na wazazi na watoto wenye uwezo maalum. Mkutano huo uliofanyika katika jengo jipya la watoto wenye uwezo maalum linalotarajiwa kufunguliwa, Mama Hamisa aliomba viongozi watakaochaguliwa watambue walemavu na kuwapa nafasi katika jamii.
Hali ya kushangaza sana kwamba hata mtu aliyoko Lamu saa hizi mpaka aje kwa muda huu. Mtu aliyoko Tana River lazima abebwe aje, na kama mzazi hakuweza kujipatia moyo wa kubeba, ni basi ameisha. Tunaomba sana mwaka 2022 tupate viongozi ambao pia watadevolve na wataweza kutupa full ministry ya watu wanaoishi na ulemavu. Hiyo ndo tunahitaji. Tupate full ministry ambayo itakuwa na departments ambao wataweza kujenga Tana River wawe na orthopedic yao, Lamu wawe na yao, ile Port zipatikane kila pahali, ili iwe matibabu yetu yanaweza kupatikana kwa haraka.
Mama Hamisa ambaye pia ana uwezo maalum aliwaelezea wakaazi madhila aliyopitia akiwa mdogo hadi kukua kwake, na akawasihi wazazi wasiwatelekeze watoto wao kwa kuwaficha kwa sababu inawaathiri watoto kisaikolojia.
Sisi sote tumefanya kazi. So I used my abilities to safeguard my disability. Ili mtu pia asione amechoka kunisaidia. Sasa ikanifanya nikaweza kumaliza form 4, ikanifanya nikaenda university nikamaliza. Na hii ni kwa sababu siku moja niliweza kuvumilia. Nikasema hii starehe hii si yangu. Hii yaonekana ni yangu. Kwa hivyo nishike kile kitu ambacho naweza. Unaacha ile part ya disability, sahau kabisa. Unaangalia what abilities do I have. Showcase your abilities anywhere. Wajua kushona vitambara, wajua kushona nguo, wajua kupeleka mashini, wajua kuchonga mbao. Showcase your abilities. Na wazazi, tafuteni vitu alternative ambavyo mtoto wako mlemavu anaweza kufanya. Unapata shida na mtoto wako mpaka unafikiria kwamba yale maneno watu wanasema ni kweli. Si ni kweli? Unapata shida, una struggle peke yako. Lakini leo niwaambie wazazi wangu kwamba Mungu hakupi kilema akakunyima mwendo. Ndio sababu mimi niko hapa.
Tuliweza kuongea na mzazi kutoka kaunti ya Lamu mwenye mtoto aliye na uwezo maalum ambaye pia alitueleza changamoto anazopitia kama mzazi maishani.
Kwenye chochote chako hata sina siri, maana siri ndio nikizungumza yeye wasikia.
Mimi mtoto wangu ako na changamoto ya ulemavu wa hydrocephalus
Kwa hivyo sina siri.
kutokea amezaliwa mpaka sasa.
Hivyo ndivyo nataka maisha ya watu kusaidiana. Maana leo labda ninacho,
Alipatikana na hydro akiwa na miezi 3.
sio utakuja kunisaidia.
Sasa kutokea hiyo miezi 3 mpaka hivi sasa bado tunapigana kuhakikisha kwamba anapata huduma kama mtoto mwingine. Changamoto zipo nyingi. Mwanzo kama wazazi ambao tunalea watoto walemavu, sana sana hawa wa hydro, kwa sababu utapata mtoto anakuwa anaongeza kilo lakini bado hawezi kutembea. Sasa inabidi mara nyingi ni mtoto wa kubebwa, na kunao wengine ambao pia chooni anasaidiwa.
Naam msikilizaji, ama kweli Mungu hakupi kilema kakukosesha mwendo. Nimekuwa mwanahabari wako Rehema Alfan kutoka LavishHat TV.